Siwe tena. Ningependa kuwaletea salamu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo?
Tujambo.
Sijambo, nimeokoka, Kristo ni Bwana, namshukuru Mungu. Hivyo pasa amesema, najua kuna wengine wenu mmeshtuka mkisikia amesema saa 6. Mtu akiwa hapa mbele saa zingine hajuangi hiyo imepita ni saa 7. Hivyo amesema. So nimesikia watu nyuma yangu saa 7. Ndio hiyo, lakini masaa tutaangalia. Jambo la kwanza ningependa kusema ya kwamba nimeokoka, Kristo ni Bwana. Naitwa Regina, nimeolewa. Miongoni mwetu pia niko na baadhi ya wale wa kutoka kwa jamii yangu. Niko na mume wangu mpendwa na watoto. You can please stand and say, wave at the church please. Yeah, thank you. Asanteni sana. Wapigieni makofi. Hiyo kuinua mkono pia inawagharimu. Hawajazoea kila saa kuonekana. Kwa hivyo siku ya leo tunashukuru sana. Acha niseme ya kwamba najihisi nimeheshimika sana. Nashukuru sana kwanza Mwenyezi Mungu kunipa hii nafasi kusimama hapa, uongozi wa kanisa, pastor, senior pastor, administration. Najua kuna wale wamehusika nikapata hii nafasi. Na hivyo sitalichukulia kuwa ni jambo la kawaida. Nasema asante, Bwana Mungu na wabariki sana. Asanteni sana. Naomba tukafungue katika Biblia zetu tutakapoenda kusoma, kisha tutaomba kwa kifupi tukapata kuingia katika neno. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Sasa amesema kuna nyakati nyingi sijakuwa na nyinyi, lakini bado tuko upande wa Machakos, tunaendelea kazi ya Mungu, kanisa linaendelea kukua na tunaendelea kumtegemea Bwana. Kama tuko mahali pale nitasoma kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale, kisha nitaenda wa 9. Mwanzo 18. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Acha tusome mstari wa 9 kwenda maybe mstari wa 15. From verse 9. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe, nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, Bwana Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee. Kuna neno gani lililo ngumu ama lililo gumu katika la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Mstari wa 15 nitamalizia pale. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Tuombeni. Baba, tunasema asante kwa ajili ya mkate wa uhai ulioko mbele yetu. Tunasema asante Baba kwa kuandaa kila mmoja wetu na kutuleta mahali hapa Baba. Tunajua imekugharimu na umetupigania tukapatikane, ndiposa tukapate kusikia kutoka kwako. Tunasema asante Baba kwa kipindi chema ambacho umekiandaa. Tunanyenyekea Baba na kutubu hata Baba tukapate kupokea msamaha wa dhambi. Tunapoenda kuanza Baba, tunaomba ya kwamba utaenda kusema nasi. Tunakatana na nguvu za ibilisi, tunakatana na nguvu za mwovu shetani za kuteka nyara mawazo yetu, tunakataa kutangatanga kwa mawazo, na tunaomba ya kwamba tunaenda kushika neno lako ambavyo umeituma Mungu wetu Baba. Sema nasi, tunasikiza kutoka kwako, ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asanteni sana. Najua tumefikia mwaka umesonga songa kidogo, na watu wamesema hii ni robo ya 4 ama ni kota ya mwisho. Unajua saa zingine huwa ninapenda watu waelewe vizuri, sababu maanake kuna mtu akisikia robo anaweza kufikiria robo ni ya sukari, ni ya mwaka umegawa mara kama 4 hivi, ndio maana zinaitwa robo. Na robo ya kwanza huwa January mpaka March, ingine inatoka April mpaka June, ni June. Ingine inatoka July mpaka September, na kutoka October, November and December. Kwa hivyo sasa tuko kwa robo ya mwisho. Na huu ukiwa ni kwa mwaka wa ujenzi, kunayo mambo Ambao ningependa tujikumbushe kidogo tu, kama Roho Mtakatifu imempendeza tukapate kujitia nguvu na kujikumbusha kuhusu ahadi za Bwana, na ya kwamba tutaenda kuipa kichwa ya kwamba aliyekuahidi, aliyeahidi ni mwaminifu. Oh, the one who promised is faithful. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kujikumbusha kutokana na kisa hiki ama hii habari ya baba yetu Ibrahimu na Sara. Na kwa kifupi sana, najua wengi wetu tumekuwa kwa kanisa hata Sunday school na tunaelewa hii hadithi yote, lakini kwa kifupi, kuna watu ambao huwa wameingia kanisani kwa mara ya kwanza ama ya pili na labda hata hawajaelewa habari zote ambazo ziko kwa Biblia. Kwa kifupi sana ningesema kwamba Ibrahimu na Sara ni wa baba zetu, ama Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Kwa hivyo wakati huu alikuwa ameahidiwa ya kwamba atapata mwana wa kiume. Na tuingia hapo kwa neno ndani tutaweza kuelewa ni mara ngapi aliweza kuahidiwa. Lakini ndiposa tukapata kutambulisha hii sura ya 18 ni ya kwamba wakati huu alikuwa ameambiwa na Mungu atoke kwa watu wake, akahamia akafika mahali kunaitwa Hebroni. Na hivyo hapa ndipo alikuwa side moja ya Canaan. Wale wanasoma vitabu sana wanasema ya kwamba Hebron ni one of the capital cities. Sababu Canaan ilikuwa ni mji mkubwa, ni territory kubwa, maybe imeshikana kama sasa hivi ukishikanisha Israeli, Pakistan, nchi kadhaa ama sehemu kadhaa. Kwa hivyo wakati huu alikuwa pale na tunaambiwa ya kwamba alikuwa ni jua limewaka kiasi. Kwa ninaona sana sana ushago huku town saa zingine sisi tumejitia shughuli sana mpaka hata hatujuagi usiku na mchana. Lakini ushago saa ile jua iko moto sana. Kazi ikiwa mingi sana tukichoka kuna watu wanaketini tu mahali kwa kiti. Hata wewe najua kama umetoka ushago, kama uko na ushago wenye unahusika nao, unajua tu hiyo hii si kitu geni kwako kusikia ya kwamba walikuwa wamepumzika. Alikuwa amepumzika tu kwa mti, chini ya mti akikaa akiangalia gate ama akiangalia side ya kule wageni wanaweza tokea. Ndiposa hapo tunaambiwa ya kwamba akawaona wanaume watatu, na alipowaona ama watu watatu, alipowaona Biblia inatuambia kwamba alikimbia kuwalaki. He embraced them, alienda kuwalaki na akainama mpaka chini. Akaenda akawaambia, kama nimepata fadhili ama kama nimepata kibali machoni, karibieni kwangu. Nafikiri ni kama walikuwa wanakaa kama wanapita, lakini akawakaribisha. Na hivyo Biblia inatuambia kwamba walikaribia, wakaingia kwa nyumba yake, kwa hema, si hema lakini kwa boma yake, wakaketi. Akasema nitatumana maji hata mnawe miguu na mkapate kupumzika, nitatengeneza chakula. Na Biblia inatuambia kwamba alienda kwa hema haraka sana, akamwambia mke wake Sara, chukua hata vipimo vitatu vya unga, unga safi, sio unga tu, fine flour. Bwana Yesu asifiwe. Unga safi utengeneze. Utengeneze mkate. Akaenda tena kwa zizi labda ya ng'ombe ama ya mifuko yake, akachukua mnyama mzuri ambaye amenona, ambaye ni mzuri sana, akapea mfanyikazi itengenezwe haraka haraka. Hiyo Biblia inatuambia kwa haraka sana waliwekewa mezani pale na siagi, maziwa, wakaandaliwa pale wageni wake wa kule. Na ndiposa hapo tumesoma sasa, hapa tunaanzia mstari wa 9. Tunaambia ya kwamba wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu. Hii haikuwa mara ya kwanza, lakini Mungu alikuwa anajirudia, anamkumbusha ile ahadi ya nitakurudia mwakani wakati huu huu, a time like this, maybe sometimes next year, nitakurudia na mkeo na mtapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alikuwa anakuja kurudia hii ahadi, labda hata kwa mara ya mwisho sasa ikienda kutendeka kwa Ibrahimu na Sara. Tutaangalia hadithi yao pale nyuma wakati tutaanza kwenda point by point. Lakini kwa sasa ndiposa tukapate kwa kifupi sana. Wakati tunaambiwa kwamba Sara mke wake alikuwa huko ndani na akasikia, akacheka sana, akaona hili haliwezekani. Lakini hapo ndio alimuuliza, na kwa nini mkeo anacheka? Kunalo jambo gumu mbele ya Mungu wetu ama mbele ya Bwana Mungu. Sara tunaambiwa ya kwamba alikataa ya kwamba amecheka, lakini aliogopa. Unajua wakati ule usipoamini, nakumbuka hata ni Zakaria ama ni nani, ukiwa hujaamini kitu ulikuwa labda unaweza kukosa kuongea tena. So aliogopa, akasema sijacheka, lakini kweli kwamba alikuwa amecheka. Na hatuna tofauti mimi na wewe, sababu hata mimi ningecheka. Manake Biblia imetuambia kwamba kuna mambo yalikuwa yamebadilika hata kwa mwili wake, hata kuangalia miaka yao. Lakini wakati kama huu ningependa tujifunze mambo kama matatu hivi kwa muda mfupi ambao uko mbele yetu kutokana na hiki kisa cha Sara na Ibrahimu. Na jambo la kwanza ni ya kwamba ahadi za Mungu hazipimiwi, ama ahadi za Mungu.
Ibrahim wakiambiwa wakati walikuwa Abraham chapter 12 ama sura ya 12, akiambiwa mara ya kwanza atakuwa baba wa mataifa, alikuwa miaka 75, like 75. Na wakati huu tunapokuja kuona sasa hivi wako, Biblia inatuambia hapo chapter 17 wako 99, ako 99, mkewe ako 90. Kwa hivyo muda umeenda, muda umeenda, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10 bado hawajapata ahadi. Ningependa kuleta hii point vizuri, tujue ya kwamba muda, wakati tunapoupanga muda, sisi tunakuwa tumepanga tu muda, naye Mungu huwa amepanga muda wake, lakini expiry of time is not an expiry of the promise.